Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasi na shaka ni mzima wa afya kabisa, nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha Nyota ya Mwanamke. Kama ilivyokuwa kawaida katika kipindi hichi, unapata fursa ya kuweza kuyafahamu mambo kadha wa kadha yanayohusu jamii kwa ujumla na namna gani ya kutoka hapa tulipo na kwenda kule ambapo tunatarajia. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha mambo yanakuwa safi kabisa. WAWATA hoe.
Oe.
Safi kabisa na muonekano mpya leo WAWATA na represent WAWATA. Safi. Leo tuna mada yetu ambayo inasema nafasi ya mwanamke katika jamii na katika familia. Wewe ni mwanafamilia, wewe ni mdau wa wanawake, lakini nafasi ya huyo ambayo ni mwanamke aliyekuzunguka ama katika jamii yako ni ipi? Niko tayari na kina mama hapa kujazana mambo mengi, tutajuzana kuhusiana na hili la leo ambalo tunalizungumzia ambalo liko mezani. Habari za leo kina mama wazuri?
Salama.
Mimi leo nimeona wote mmevaa WAWATA, nikasema na mimi sitaki kuachwa nyuma, na mimi na WAWATA wangu hapa.
Hongera.
Asante. Mmependeza.
Asante.
Safi. Kama tulivyoileta mada mezani, nafasi yetu sisi wanawake ni ipi? Tukianzia katika ngazi ya familia, alafu tukitoka pia katika jamii, nafasi zetu ni zipi hasa?
Katika familia, mwanamke kama mwanamke, kwanza mwanamke, Mungu alimuumba mwanamke akiwa kama msaidizi wa baba.
Karibuni. Okay.
Msaidizi. Mungu alivyoumba Adamu basi akamuumba na Eva. Akasema kwamba Eva atakuwa msaidizi wa nani? Wa Adamu kaje katika malezi. Kwa hiyo katika familia unakuta kwamba mama akiwa kama msaidizi, maana yake anakuwa ni nguzo. Nguzo kwenye familia. Nguzo nikiwa na maana gani? Katika familia baba si ndio kichwa? Kwa hiyo baba pale atakuwa na mipango. Wababa wengi wanapenda kupanga, anasema mwaka huu nitajenga nyumba, mwaka huu nitanunua gari, mwaka huu. Lakini anakuwa hajaweka katika mipango, yani hajamaanisha vile vitu. Kwa hiyo ukiwa kama mama, kazi yangu ni kusimamia yale maamuzi ambayo baba ameyaweka. Maana yake nataka kumwambia, unajua huu ni mwezi wa 4 mpaka sasa hivi ile lengo hata moja hatujatimiza. Kwa hiyo nakuwa namkumbusha kumbusha, ehe. Kwa hiyo katika hilo ina maana jamii inaendelea kupitia mwanamke. Baba atakavyoamua atajenga chumba kimoja, viwili, vitatu, tayari familia inakuwa imepata maendeleo. Familia ikipata maendeleo na jamii nzima inapata maendeleo, maana tunakuwa tunaishi nyumba. Ina maana sisi tuna nyumba yetu, hatuna stress. Ina maana familia, mimi kama mama sasa nasaidia familia yangu isiwe na stress ya makazi. Kwa sababu unakuta mtu unahitaji kodi, kipato hakitoshelezi. Lakini kama tumepata nyumba yetu, ina maana baba yeye atasema yes, yani mke wangu tumefanya mpaka tumejenga. Yani anakuta tu automatic mimi nimesimamia yale maamuzi ambayo alikuwa ameyaweka, huenda ikawa aliyaweka hata alikuwa maanishi, lakini kwa kumpush, nampush kwa maneno, unamsumbua leo, kesho unamsumbua. Kwa hiyo sisi kama nguzo tunasimamia yale maamuzi ambayo tumeweka kwenye familia yetu ili tuhakikishe kwamba maendeleo yanapatikana. Lakini pia mwanamke ni kioo. Lakini pia mwanamke pia ni msingi katika familia. Naomba mimi niishie hapo kwenye nguzo, wenzangu wataendelea. Asante.
Karibuni.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa mimi hapo nitazungumzia mwanamke ni kioo cha jamii au ni kioo cha familia. Nikizungumzia kioo cha familia, ina maana mwanamke unatakiwa uwe ni mfano katika familia yako na pia vile vile katika jamii inayokuzunguka. Ndio tunakuja kuzungumzia kwamba mama, ukiwa ni mama yule ambaye wewe ni wa kujisikia, hutaki kusimama katika jamii, ina maana wewe mambo mengi yatakupita.
Yatakupita.
Kwa hiyo na tukija kwenye malezi, mama ukiwa ni mama ambaye hueleweki, ina maana na malezi ya familia yako yote nzima yatakuwa hayaeleweki. Ina maana utakuwa ni mtu wa kwamba wa kuyumbisha familia. Hata baba moja kwa moja atayumba, watoto moja kwa moja watayumba, kulingana na kwamba wewe mama hujasimama. Mama wewe ukija kama umelewa, mtoto ataiga nini?
Ulevi.
Baba anakuja anakuambia mke wangu usilewe. Angalia jamii yako au hasa watoto wako wa kike unawafundisha nini? Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu ambaye hauko smart kwenye familia. Na ndio maana unaona nyumba nyingi sana wanasema mwanamke mpumbavu nyumba yake
huvunja nyumba
kwa mikono yake.
Kwa mikono yake yeye, kwa sababu hukusimama katika ule ukioo wako wewe kama mwanamke, usmart.
Ukizungumzia smart unaanzia kwenye mavazi, malezi, chakula, jamii yako unajumuika nayo vipi kwenye mambo mbalimbali, labda kama vile sherehe, misiba. Unakuta mwingine hatoki kabisa hata kwenye misiba. Sasa unapopata janga ndio unabaki kujiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini hawajanikimbilia? Kwa sababu wewe you are not smart. Kwa ukimbilii wenzio.
Haukimbilii wenzio, nataka ukimbilie wewe Tanzania.
Kwa hiyo kila kitu kwamba mwanamke, nafasi yako unatakiwa usimame kama mwanamke. Na ndio maana sasa hivi tunakuja kusema kwamba tunarudi tena kidogo pale kwenye malezi kwamba watoto wanayumba kutokana na sisi kina mama tumeingia sana ndani kutafuta maisha ya familia, kwamba nikatafute ili tuweze kupata riziki. Lakini inatakiwa sisi tusimame hasa kwenye malezi ya watoto, sio mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike. Sasa ukifikiria kama kwa mtoto wa kiume asipopata mama wa kumwelekeza, ndo anaenda kuingia kwa mashangazi. Sasa hizi nasikia kuna mashangazi.
Mishangazi, mianti.
Shangazi anamlea anti, mtoto anakosa kabisa kuingia kwenye nafasi yake ile sasa anayotakiwa. Kwa hiyo nafikiri inatakiwa sisi kina mama tuwe kioo cha jamii. Hasa mimi mwanamke, mimi mwenyewe najivunia kuwa mwanamke kwa sababu nimeumbwa kuwa mwanamke na nimebahatika kupata watoto watatu, kwa hiyo lazima nisimame katika nafasi yangu.
Wow.
Tumsifu Yesu Kristo.
Okay, karibu milele amina. Karibu dada Francisca.
Asante sana ndugu mtangazaji, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanamke katika jamii ni nguzo. Yapo mambo ya msingi kabisa ambayo ukiwa kama mwanamke ndani ya familia lazima uyasimamie. Kwa mfano, baba anaweza akapanga jambo lakini baba hawezi kulisimamia, lakini mama, ukiwa kama mama, na mama yoyote akiamua jambo lifanyike linafanyika, na mama yoyote akiamua hili jambo sitaki kulifanya halitafanyika. Na mama lazima uwe na afya ya akili. Mama ambaye hajawa na afya ya akili ni changamoto kubwa katika familia.
Hiyo ni changamoto kubwa. Afya ya akili.
Kwanza hataweza kusali, hataweza kutimiza yale ambayo yanayopaswa katika familia, hataweza kuangalia familia.
Kabisa.
Yaani yeye saa zote tu ni hasira, hamjui Mungu, anamtegemea pengine jirani, au wakati mwingine tunatoka nje ya maadili kabisa, tunakwenda hata kwa waganga wa kienyeji. Lakini mama ambaye anayejitambua lazima ajue kwanza kabisa wajibu wake. Kwanza ajue mume wake anapenda kitu gani, watoto wanapenda kitu gani. Halafu pia mwanamke lazima uwe na bajeti ndani ya familia. Kwamba mwezi huu tuna kipato hiki, mwezi huu tutafanya 1, 2, 3. Na mama lazima usimame. Usiposimama kwenye ndoa yako kwa miguu yako miwili, unaanza kutetereka. Yapo mambo mazuri ambayo mwanamke akiyasimamia yanafanyika. Kwa mfano, zipo shughuli za jamii. Mimi nikiwa mama lazima nishiriki kwenye mambo ya jamii. Kuna wakati fulani jirani yetu alipata shida. Sasa kwa kuwa alikuwa ashiriki mambo ya jamii, nyumba yake ikawaka moto na ni Mkatoliki. Majirani wanaitizama. Umemwona yule? Kweli kabisa ni jirani. Unaona yule? Yes, anaringa. Yeye akitoka anarudi zake nyumbani yeye na mume wake. Tena baba alitoka. Mtoto bahati mbaya akawasha moto ukashika pazia. Yaani hakuna jirani aliyechukua hata maji au mchanga akarusha. Ile nyumba iliungua yote. Sasa yapo mengi ambayo pengine kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi kuyaona kwa macho yetu ya nyama. Lakini ukimshirikisha Mwenyezi Mungu mambo yako, wengine tunamsahau Mungu, tunaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa tunapata na majaribu, lakini bila kutambua kwamba ni wapi tulipofanya makosa. Sasa ukiwa kama mama lazima ujue wakati mwingine kuomba msamaha hata kwa mume wako, hata na kwa watoto tunawakosea bila kujua kwamba mtoto naye ana haki yake, mume naye ana haki yake. Lakini kwa sababu ni mama umeamua leo basi hamli, hamtakula, yani moto hautawasha humo ndani, wote watalala njaa. Yani zile hasira tu kwamba mimi si ndo mama bwana, mimi ndo napika, leo hamli kitu chochote kwa sababu mimi mama nimekasirika. Lakini ukiwa unatambua wajibu wako, basi nyumba inakwenda kusimama kwa sababu wewe ni nguzo. Na wakati mwingine Tunaweza tukaacha maadili. Kwa mfano, sitaki leo kwenda kanisani, basi nyumba nzima itakosa kanisani. Ehe, lakini nikiwa najitambua kama mama kwamba mimi natakiwa nifanye yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, na Mungu hamwachi mja wake. Ndio.
Anakupa kile unachotaka. Yaani ndio maana naambia midomo yetu, maneno ya vinywa vyetu yanatubariki, maneno ya vinywa vyetu pia yanatulaani.
Na ya kutulaani.
Kwa hiyo tuangalie nini tunakizungumza, wapi, kwa wakati gani, ili impact yake iweje. Tuwe tunazingatia hiyo pia. Basi tunataka kwenda break, tuende kwa dada Neema. Karibu Neema.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Mimi nitazungumzia mi kama mama. Mi kama mama ni nani katika familia? Mi ni mama, inapaswa sio kuangalia familia ya watoto. Nadhani hata mume wangu tayari ni mtoto.
Mtoto wa kwanza, first born.
Mtoto wa kwanza. Na ndio maana kabla hujapata mtoto unaitwa mama fulani, jina la nani?
La baba.
La mume wako.
La baba. Sasa nifanyeje ili twende pamoja mimi na huyu mtoto wangu wa kwanza? Asilimia kubwa hao watoto wetu wa kwanza ambaye ni huyo mume wangu. Asubuhi unatoka wewe labda unaenda jumuiya. Yeye anakuambia mimi jumuiya siendi.
Changamoto kila mahali.
Umeona? Jumuiya siendi. Unaenda na watoto. Sasa mi kabla ya hao watoto bila wewe ningeenda na nani? Wewe si ndio unatakiwa kwanza tuwe nani?
Tuongozane.
Changamoto nani wa kwanza kuongozana? Nakwambia nenda. Haya. Mnaenda hivyo, unaenda akija kesho yake Ijumaa, bwana kesho jumuiya mchango nini na nini?
Yeye anajua wajibu wake ni kutoa mchango tu.
Nini mchango mnatoa nini na nini mchango? Lakini unatoaje mchango bila wewe mwenyewe kwenda jumuiya? Hapa kila mtu kwenye jumuiya na nafasi yake, na tutakavyoenda mbinguni kila mtu ataenda kwa nafasi yake. Basi mimi
Zaka, kila mtu ana bahasha yake ya zaka na kila mtu aipeleke pale madhabahuni apate baraka yake mwenyewe.
apeleke mbele.
Kwani tushie bahasha?
Sasa kama mi mama inapaswa, mimi kama mama inapaswa ni mhimize baba, na baba ndio watoto hawawezi kwenda jumuiya akiona baba kila siku yeye analala.
Wanakuwa wanajua kama baba huwa haendaki. Kwa baba mwingine anasema natamani na mimi siku niwe baba ili nisiwe naenda
Baba haendi kwenye jumuiya. Sasa
Ni kwamba baba.
kanisani. Niwe kama baba niwe anajichagulia cha kufanya.
mimi natakiwa nisimame kwenye jukumu langu kama mama ambaye natakiwa niongoze familia, tuende jumuiya, tuongoze jamii jinsi gani itakavyoenda.
Kumshawishi.
Basi hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Okay, milele amina. Tunaona ni kwa namna gani katika familia zetu tunapaswa kuenenda ikiwa mimi na wewe pia ni wadau namba moja, kwa sababu tunasema kila familia lazima kuwa kuna kiongozi. Umeshakuteua baba ndo tayari ni kiongozi, lakini mama ni msaidizi wako, na mama lazima, yani tumeshaona pia familia nyingi ambazo mama amewahi labda kutangulia mbele za haki, familia huwa inayumba sana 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 sana.
Ni kweli.
Hii ni dhahiri shahiri kwa wengi tumeiona. Ni chache mno ambazo zinaweza kusurvive, na kwa ajili ya baba labda alisha jitengenezea kwamba itakuwa hivi na sina namna, lazima ni play party zote.
Jitengenezee.
Ni chache ambazo zina survive, lakini familia nyingi ambazo zimekosa baba, sijaona mama ambaye ameshindwa kusomesha mtoto shule.
Hapana.
Wachache sana tena ambao wana shida ya afya ya akili ndio wanashindwa. Na kuta wakati mwingine na rasilimali zipo, lakini kwa changamoto ya afya ya akili wanashindwa.
Wala si
Naam, hii ni Nyota ya Mwanamke. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde na kusihi endelea kuwa nasi.
Huru, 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 tuko huru.
Wakatoliki tunapovaa misalaba yetu, ina mwili ama haina mwili? Ina mwili. Hatuvai misalaba tu, hapana. Ni msalaba ambao una mwili. Tukitambua kazi kubwa iliyofanyika kwenye msalaba huu, ni mwili wa Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Mungu mwenyewe amejitoa kwa ajili yetu ili atufundishe pendo. Baraka zote zinatoka kwenye msalaba.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, kipindi hewani ni Nyota ya Mwanamke. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi leo tunazungumzia mada yetu ambayo inasema nafasi ya mwanamke katika familia na jamii. Wewe ni mdau wa, yani kila zao au wewe hapo ulipo ni tunda ama ni zao la mwanamke.
Kwa hiyo tutambue nafasi ya hawa wanawake ambao tumetokana nao ni ipi, ama wewe mwanamke katika jamii unaishi, nafasi yako ni ipi? Huenda kuna mahali haufanyi vizuri, lakini nini unapaswa kufanya ili usimame kama mama, kama mwanamke, kama mke katika familia na jamii. Tunaendelea. Nikirudi kwa dada Caroline, kila mtu amezungumza namna gani nafasi ya mwanamke ipo na nini na nini, lakini tunaona leo jamii, asilimia kubwa ya jamii imekuwa ni watu wamekengeuka, hawaendi sawa, na dunia asilimia kubwa ni wanawake ndio tupo, na katika hawa kundi lililokengeuka ambalo limechanga, yani limejizima data, anasema siku hizi
Ndio.
Wanawake.
ni wanawake. Kuna michezo siku hizi wanawake wanacheza ambayo inaitwa ni dubwa, sijui dubwa, sijui ile michezo ya kubahatisha nadhani something dubwi sijui Nakuta hadi wanawake siku hizi wanacheza.
Haifai. Dubwi, dubwi, dubwi. Wanabeti.
Ehe.
Anatafuta maokoto.
Hii ikoje na yenyewe wakati tukizingatia hizi nafasi zetu katika familia na jamii?
Yaani mimi hapo nitaanzia kwanza mbali kidogo kwa mwanamke. Yaani nikija hapo nakuja ni kwamba ni sisi wanawake ambao tumekaa niseme hatujitambui. Naomba nizungumzie hivyo.
Okay.
Kwa sababu kama mwanamke utajitambua katika jamii au katika malezi yako wewe au katika nafasi yako wewe, huwezi kwenda kucheza dubwi. Huwezi kwenda kubeti. Mimi nishakuta kuna watu wamekaa kabisa baa wanawake.
Mkeka.
Yani wanachana mkeka, wanaita kuchana mkeka.
Mshana mkeka leo.
Leo mkeka umechana. Sio leo sio vitu gani? Nikakaa nikajiuliza nikasema hawa ni wamama wanaotoka nyumbani wanakwenda kukaa baa anabeti. Je, maadili yake yako vipi? Maadili au katika jamii yake inayomzunguka yuko vipi? Je, ataweza kukaa na watu katika jamii kwa sentensi moja? Baadaye nikajipa tu kwamba ndio tunarudi sasa kwenye malezi, kwamba huyu malezi yake yalikotokea ni haya, na kumbadilisha kwake inachukua muda, na huwezi kwenda pale direct tu kumwambia kwamba badilika. Utakutana na maneno magumu ambayo
Tajuta kumfahamu.
yatakukatisha tamaa. Kwa sasa turudi kwenye hiyo mada, tuseme kwamba tunatakiwa sisi wenyewe wakina mama tujitambue. Tumefika mahali sasa ndio tunakengeuka kwa sababu ya kutafuta pesa. Tumetoka kwenye ile hali yetu uhalisia wa mwanamke kwamba tulikuwa tunatakiwa kuishi kama mwanamke kwenye malezi, kulea, sijui kumlea baba. Mtu anaamka asubuhi anaambia mimi sina muda wa kumlea mume. Kwanza mali yake ilishaisha. Yaani kuna mwanamke kwamba mali yake ilishaisha.
Kumbe kuna muda maalum wa mahari kuwepo na kuisha.
Nishamzalia watoto watatu. Tulishajenga nyumba, kwa natakiwa renew. Muangalie mwanamke ni kweli ana afya ya akili. Kwa ina maana unakuta kwamba changamoto ya afya ya akili.
Changamoto afya ya akili.
Kwa hiyo nafasi zetu sisi wenyewe pia wakina mama tumezipoteza kwa tamaa.
Hivi vyeti vya ndoa vina expire date?
Havina. Sasa havina.
Havina.
Sasa mahari inaishaje?
Sasa ndio nakuja na kuambia kwamba huyu mwanamke nafasi yake imepotea. Kwamba nafasi yake imeshafanya nini?
Ameshindwa kujitambua.
Ameshindwa kujitambua, kujipambanua yeye ni nani katika jamii, kwamba mipaka yangu inafikia hapa na natakiwa niende hapa. Lakini mtu anaongea lolote limtokalo kwamba mimi mume wangu anatakiwa renew kwa sababu nishamzalia watoto watatu. Hiyo ni afya ya akili. Tukirudi kwa Francisca kwamba huyo hana afya ya akili. Kwa hiyo anatakiwa mwanamke wa sasa hivi kukaa na kujipambanua vizuri na kuishi katika jamii kwa hekima na adabu. Ndio tunarudi kwenye kioo cha jamii kwamba wewe ni mama, unasimama vipi, unasomekaje?
Nasomekaje?
Nimevaa nguo fupi, wewe ni barua.
Wewe ni barua.
Barua.
Unasomeka.
Sasa ile barua inasomekaje? Unapita pale watu wanakusoma tabia, mwenendo, kila kitu. Na wanaume wanatujaji, yule ni mwanamke wa kuoa, yule si wa kuoa.
Kweli wengine wanasema na mpaka uzee umefika sijaolewa.
Umeona?
Yaani changamoto.
Kwa sababu ya malezi yetu na tabia zetu. Mwanamke anacheza kigodoro, utamweka ndani alale?
Na wakati mdumanga unapita.
Kwa hiyo nafasi ya mwanamke katika jamii kwa sasa imepotea, yani imepotea kabisa. Kwa hiyo ili turudi hapo sasa, ndio tunarudi kumwomba Mungu na tukae kwa sisi wenyewe akina mama tuendelee kuelimishana. Inakuja mwanamke labda ana kazi, anamdharau mume wake kwa sababu ya kipato.
Nikampita.
Kwamba huyu amenipita, Kwa hiyo siwezi kuniambia chochote. Kwa mwanaume anaamka, anajiandalia nguo, kila kitu, anaondoka. Yeye kwa sababu ana pesa, hawezi kumwandalia mwanaume. Je, maadili hapo yatakuwepo? Kwa hiyo ile nyumba sasa, ile nyumba inaendeshwa na nini?
Kupata upendo hauwezi kuwepo tena.
Na mapesa.
Na pesa. Na nyumba ikiendeshwa na pesa ikiisha, na mapenzi hakuna. Nafasi ya mwanamke nayo inakuwa imepotea. Ndio nitanyanyuka, nitaenda baa, nitafute wanaume wa kunipa pesa, ni enjoy. Kumbe ndo nazidi kuharibika kabisa, na familia yangu nyuma nayo sasa itaharibika. Na wababa wengi sasa hizi wana frustration kwa sababu ya maisha ya ndoa.
Ndoa.
Kwa tena hatupo.
Nasema ukianza upate kichaa cha ndoa. Upate kichaa cha ndoa.
Kwa hiyo kulingana na hali ya mwanamke sasa hivi nafasi zetu zimepotea kabisa. Kwa hiyo inatubidi sasa sisi wenyewe tuanze kujitafakari kwamba pesa yangu sio kigezo, au nafasi yangu katika kutumikia watu isinifanye nikakosa kukaa kwenye familia yangu kwa amani. Au mimi kwa sababu sijui ni diwani, sijui ni mbunge, sifikie mahali kwamba mimi mume wangu nimuone yeye ni sisimizi. Hapana, inatakiwa ifikie mahali mimi nimuone mume wangu ni mume wangu yule tuliokutana naye, au jamii inayonizunguka, hata kwenye familia. Ukiwa na pesa wewe hutaki kushaurika. Mwanamke hutaki kushaurika. Wewe unataka, unaweza ukamtuma hata mjomba wako. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nataka kuna ukifika kwenye jamii, yani ukiwa ofisini simama kama bosi, fanya wajibu wako. Ukirudi nyumbani kuwa mke.
Yes. Rudi kuwa kama nini.
Sio na mama yetu Mama Samia.
Yes.
Yeye anaendesha nchi, lakini akirudi nyumbani anakuwa ni mke na anatekeleza majukumu yake kama mke, kama mama, kama bibi.
Nataka niseme ni mke wa Hamza. Kweli kabisa ya.
Karibu dada Grace.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Na mimi kidogo nichangie hapo kwenye mada ya mwanamke. Unajua jinsi tunavyozidi kupata utandawazi, niseme tunasahau kwanza mila na desturi zetu sisi. Hata Mungu alivyokuwa anaumba, alimuumba mwanamke kama msaidizi. Sio kwamba alimuumba kwamba yani ni msaidizi, na siku zote tunaendelea kuwa wasaidizi. Lakini pamoja na elimu yako, pamoja na pesa zako, usaidizi uko pale pale. Lakini hata kwenye jamii yetu tunavyopita, yani ukipita unasema yule mke wa fulani, kidogo kuna status yake. Sasa wewe kama mama unavyosomeka vile mke wa fulani, mwingine anatamani kuwa kama wewe. Na anavyotamani kuwa kama wewe, maana ni matendo yako, tabia zako na jinsi unavyoshirikiana na watu wengine. Kwa hiyo tunarudi hapa paliposema dada kwamba mwanamke ni kioo. Kwa hiyo tunatakiwa tujihusishe kwenye makundi mbalimbali ambayo yanatuweka sisi wanawake. Kuna ujasiriamali, tunafanya kazi, yaani tuachane na mambo jamani, mke wa njaa yule pale anabeti. Kweli? Yaani Tanzania mwenyewe akisikia ndo afya ya akili itazidi mchanganye. Kwa hiyo unakuta yani tunatakiwa tujichanganye kwenye majukumu. Wanawake wengi hawana kazi, lakini wanapambana ujasiriamali.
Ujasiriamali.
Kuna wamama wanajiunga kwenye vikundi, wanajifunza kutengeneza sabuni, wanatengeneza mabatiki, wanaungana pamoja, wanatengeneza batiki, wanapata ajira, yani wanapatisha watu ajira. Mfano labda sisi hapa tunaweza kama tuko wanne, tunatengeneza jamani, sisi karakana yetu tu tunashonesha, tunanunua cherehani. Kuna kuwa na mikopo mbalimbali wanatoa hata serikali, wanakopesha jamani, watu wanaojua kushona wanashona.
Na serikali
Pale wanaopatikana maana ni ajira. Hiki kikundi cha wamama kimeajiri watu. Tayari umaskini kwenye mtaa unakuwa umefanyaje? Umeisha. Unakuta kuna wamama wengine wanapambana, kuna vikoba, unapata 200 na kwenye vikoba. Wamama tunasomesha watoto. Dada hivi ulisema pale, unasema kwamba mwanamke nyumba ikiteteleka baba hayupo, mwanamke akisimama mtoto anasoma. Mwanamke anapambana anahakikisha mimi kwa kweli kikoba hiki mtoto huyu atasoma. Na anasoma kwa sababu mamake anafanyaje?
Tuna vikoba vya kutosha, mwisho wa mwaka anawaza ada yani.
Tuna vikoba kibao. Yes. Anapata milioni 1, anasema hii milioni siwezi kununua hata sketi. Lazima nifanyeje? Nimlipe mtoto wangu fulani ada. Kwa sababu mwanamke anasimama kwenye majukumu yake. Kwa hiyo sisi wanawake, na Mungu alivyoumba sema wanawake ni intelligent persons. Yaani sisi tuna akili sana tukizitumia na zinatupeleka kwenye maendeleo. Lakini tukichemka ndo kama hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuondoke kwenye utandawazi, tuachane na utandawazi, tujiunge kwenye vikundi vya ujasiriamali. Kuna wengine vilimo. Unajua mwanamke anaweza akawa mkulima, unalima huko Mkuranga, hiyo miogo, sijui analima nini, ufuta. Tena wanaweza wakasaidia hata maendeleo kwenye barabara za serikali, na serikali akaleta maendeleo kwa kupitia, kwa sababu mfano tumelima kule Mkuranga labda miogo. Mmemaliza kulima miogo, hamna pa kupitisha barabara mbovu. Mnapaza sauti wanawake, jamani tumelima miogo yetu, serikali njia ipitiki. Unashangaa, hey, kumbe Mkuranga barabara ipitiki. Wanapeleka greda, njia inanyosha. Tayari unashangaa maendeleo yametokea. Watu wa Mkuranga watapata barabara, nimetoa mfano, lakini watapata barabara, lakini mazao yao yataenda na hela itaingia, maisha ya familia yako yatanyoka.
Ukiona wakati mwingine hizi familia nyingine zinayumba, ujue pia mama hajasimama.
Sasa unakuta mama kajifungia ndani kuanzia asubuhi, hajala, analia.
Baba hajaniachia hela, kaniachia hela ndogo, kaniachia hela ndogo.
Hajachela ya mboga.
Hiyo ndogo la chuo itengeneze, itengeneze, izalishe hiyo ndogo.
Mama kuanzia asubuhi. Tena unakuta na mtoto mchanga, hata yule mtoto hanyonyi, kutwa mama amejifungia chumbani analia, analia tu.
Inakuwa kubwa.
Sasa ukiona mama namna hiyo, na maana kwamba hajasimama. Na hata kwa kuwafundisha watoto wetu kwamba unajua watoto wengine wanaiga kwamba mama mbona alikuwa analia sana wakati akiwa ananyonyesha, au mama mbona siku zote nikirudi mama ana raha. Sasa vitu vingine usipotoka kutafuta maendeleo huwezi kujua mbona
Fursa zikufuate, ndio zifuate.
Hazikufuata, uzitafute.
natakiwa zifuate. Mama fulani, jamani, hivi unafanyaje maisha yako yanakwenda vizuri? Una maisha yeye. Fanya moja mbili tatu. Lakini ukikaa tu nyumbani ukisema nalia nalia, unamsubiri mume wako akufanyie, yani kwamba akufanye wewe ufurahi. Raha jipe mwenyewe. Ili mradi tu.
Tafuta pesa ikufurahishe. Tafuta pesa yako ikupe furaha.
Sasa ukisubiri vya kupewa huwezi kufurahia. Utauliza tu, nimekuachia shilingi 5,000.
Ukipewa hiyo ni jukumu la baba kukutunza, lakini mtafutie ya kwako pia.
Chenchi iko wapi? Chenchi iko wapi? Lakini ukiwa na cha kwako, kama yani umekitafuta mwenyewe kwa jasho lako, unafurahia maisha yanakwenda, unalea watoto wako.
Siku moja moja nao anamtoa baba out, sio kila siku kutolewe. Ndio kujiongoza huko dada Neema.
Kweli kabisa.
Na
Wewe mara mwisho kumtoa lini out baba? Au ushasahau?
ukitoka
Yani mimi naweza nikasema hata sijui nisemeje. Mimi yani kwenye familia mi kwa sasa yani ndio mama ndio baba.
Okay, naelewa pole.
Mume wangu mimi alifariki miaka 9 iliyopita, lakini bado nasimama.
Oh. Mrembo wa Yesu, bado yani uko katika, bado uko vizuri.
Nasimama. Niliachiwa mtoto ana miaka 3.5, lakini sasa hivi yuko form 1.
Waambie kina mama ambao wanalilia kila siku, nimeachwa mimi ni mjane, mimi mjane mimi.
Hakuna ujane kwa Mungu.
Umesikia? Kina mama mnasikia?
Ujane kwa Mungu hakuna, kwa sababu mimi nilipambana tangu hapo. Mimi si mfanyakazi bali ni mjasiriamali mdogo mdogo, lakini bado nimepambana hivyo tangu nimeachwa. Na ile kukaa sana ukakaa nyumbani ukategemea kuwa hapa mimi kila kitu niletee na baba, nayo ni shida. Wewe jichanganye, kama ni kuuza matembele, kama ni kuuza nini, lakini unajua kuna leo na kesho.
Mungu amtupe mja wake.
Leo yupo, kesho hayupo. Sasa wewe ambaye umebaki kuletewa utaanzia wapi?
Umeona? Somo zuri mimi huwa nakaa kwenye hapa kwenye jukwaa hili hili huwa nazungumza sana. Tusiishi kama vile wale ambao wanatuwezesha wataishi milele.
Milele.
Kuna leo, kuna kesho. Unaweza ukatangulia wewe, mtengenezee misingi ya kiroho ukiondoka kwamba aweze kuendesha maisha. Mimi mwanamke anaombaga kwa kweli sijawahi kumsaidia, na Mungu atanisamehe kama nafanya dhambi.
Amina, amina.
Jamani, mimi nashukuru sana kina mama wazuri, tumeweza kuzungumza mengi na mwenye masikio amesikia, Na mwenye macho ameona. Wewe kama unakwama mahali fulani ukataka usaidie pia idea ya biashara, au ni kina mama kutoka Kivule. Wako smart sana. Mimi nasema wako smart. Sijaona mwanamke anayetokea pande zile ambaye hajishughulishi. Awe ni mwajiriwa serikalini, sekta binafsi, lakini ana plan B. Hata kama umeajiriwa, usisimame kwenye ajira, kuna siku ajira itaisha. Lakini uwe na plan B yako baada ya biashara ya kazi yako. Heshimu ofisi yako, kazini kwako, heshimu, lakini uwe na plan B, kazi ya biashara nyingine baada ya kazi uliyokuwa nayo. Mimi leo nakuacha namna hii, nasema kwamba wewe ni mwanamke, tambua nafasi yako, simama kama mwanamke wa shoka, mwanamke wa jembe, mwanamke wa nguvu sana. Hakikisha unajua namna ya kujisimamia, tambua nafasi yako katika jamii unaishi. Mimi nawashukuru sana kwa kushiriki na mimi siku ya leo. Salamu nyingi mkienda Kivule, wasalimie
Asante.
Asante.
sana.
Asante sana.
Haya, nawe karibu Kivule.
Asante, shukrani, salamu zangu ziwafikie huko.
Karibu.
Amina.
Asante, amina.
Okay, mtazamaji wa Tumaini Television, Nyota ya Mwanamke, kwa siku ya leo tumeishia hapa, na kuomba pia endelea kupitia mitandao yetu ya kijamii, waweza kushare mambo mawili matatu na namna gani unataka labda kufanya biashara au ujasiriamali. Tutafute kupitia namba yetu ya simu ambayo inaonekana kwenye runinga yako. Utaunganishwa na wajasiriamali wote hapa, ni wajasiriamali na ni wafanyakazi pia. Watakusaidia nini cha kufanya, alafu mambo yatakuwa mazuri. Nakupenda na kuthamini pia, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Till next time, bye bye kwa sasa.
Bye bye.